Habari kamili. Tehran. Jeshi la Iran limesema limeishambulia kambi ya jeshi la Marekani nchini Kuwait kwa makombora ya masafa, huku kukiwa na ripoti za kulengwa kwa meli nyingine ya mafuta kwenye mlango bahari wa Hormuz. Shirika la habari la Iran IRNA limearifu likiwanukuu maafisa wa jeshi la nchi hiyo kwamba vikosi vya Iran vimeilenga kwa makombora kambi ya Arifjan iliyo kusini mwa mji mkuu wa Kuwait, Kuwait City. Katika hatua nyingine, wakala wa Uingereza unaofuatilia safari za baharini umesema meli ya mafuta imeshambuliwa kwenye mlango bahari wa Hormuz siku moja baada ya meli nyingine kushika moto kufuatia shambulizi la kifaa chenye mlipuko. Iran imekuwa ikizishambulia nchi jirani za Ghuba ya Uajemi pamoja na meli za mafuta kwenye ujia bahari wa Hormuz kama njia ya kujibu mapigo kwa mashambulizi yanayofanywa na Marekani. Washington. Waziri mkuu mpya wa Uingereza Andy Burnham amefanya mazungumzo ya kwanza na viongozi kadhaa wa nchi washirika saa kadhaa baada ya kuchukua madaraka na kuunda serikali. Burnham alizungumza kwa njia ya simu na Rais Donald Trump wa Marekani na kisha Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine pamoja na Kansela Friedrich Merz wa Ujerumani. Mazungumzo hayo yamejikita katika kuimarisha ushirikiano na mataifa hayo ikiwa ni pamoja na ahadi ya kuendelea kuisaidia Ukraine kwenye vita vyake dhidi ya Urusi. Kiongozi huyo mpya wa Uingereza amemwahidi Rais Zelensky wa Ukraine uungaji mkono usioyumba wa nchi yake. Mbali ya mazungumzo hayo, Burnham pia ametangaza baraza lake jipya la mawaziri kwa kumteua John Healey kuwa waziri wa fedha na Ed Miliband kuwa waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza. Manila. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Nchi za Kusini Mashariki mwa Asia, ASEAN, wanakutana nchini Ufilipino leo chini ya kiwingu cha kuanza tena kwa vita vya Mashariki ya Kati na mgawanyiko mkubwa kuhusu kuirejesha Myanmar ndani ya jumuiya hiyo ya kikanda. Suala la Myanmar, taifa ambalo lilisimamishwa wanachama tangu jeshi lilipofanya mapinduzi mwaka 2021 na kuzusha vita vya wenyewe kwa wenyewe, litakuwa ajenda ya juu ya majadiliano. Nchi chache wanachama ikiwemo Thailand zinapendekeza kurejeshwa kwa Myanmar ndani ya jumuiya ya ASEAN, lakini nyingine zinapinga zikisema utawala wa kijeshi wa nchi hiyo umeshindwa kutekeleza mpango wenye vipengele vitano uliotolewa na jumuiya hiyo ili kumaliza msukosuko wa kisiasa. Mkutano huo utakaohudhuriwa pia na mawaziri wa nchi rafiki ikiwemo China, Marekani, Japan na Urusi utagubikwa na wasiwasi wa kiuchumi unaoikabili kanda ya ASEAN hasa kutokana na vita vya Mashariki ya Kati vilivyopandisha bei ya nishati. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Nairobi. Wanaharakati nchini Kenya wamezituhumu mamlaka za nchi hiyo kwa kukiuka amri ya mahakama iliyozuia kuanzishwa kituo cha karantini kwa ugonjwa wa Ebola baada ya ripoti kusambaa kuwa raia kadhaa wa Marekani wamewekwa karantini nchini humo. Taasisi mbili za kiraia zilifungua kesi mahakamani mwezi uliopita kupinga kuanzishwa kituo hicho na mahakama iliamuru serikali kusitisha mipango yote iliyokuwapo. Hata hivyo, wiki iliyopita shirika moja la hisani la Marekani lilisema kwamba wafanyakazi wake saba waliokuwapo nchini Kongo wamewekwa karantini ya siku 21 nchini Kenya. Mashirika yaliyofungua kesi ya kupinga kituo hicho ambayo ni taasisi ya katiba na chama cha wanasheria wa Kenya yamekosoa vikali taarifa hizo yakisema zinaonyesha kuwa serikali mjini Nairobi imepuuza amri ya mahakama. Hadi sasa serikali ya Kenya haijasema chochote kuhusiana na taarifa hizo. Seoul. Korea Kaskazini imesisitiza uungaji wake mkono kwa vita vya Urusi nchini Ukraine wakati wa mazungumzo ya mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi hizo mbili yaliyofanyika mjini Moscow. Shirika la habari la Korea Kaskazini limeripoti kwamba waziri Choe Son-hui na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov wamekutana kwa mara ya tatu hapo jana Jumatatu kwa lengo la kuendeleza mashauriano ya pande mbili, hasa katika wakati wa usuhuba baina ya mataifa hayo mawili unaimarika. Taarifa zinasema waziri Hui ameelezea uungaji mkono usioyumba kwa sera za ndani na nje za Urusi katika kumaliza chanzo cha mzozo wa Ukraine. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Karibu kwenye safu ya ripoti na uchambuzi. Andy Burnham amekuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza jana Jumatatu. Tumekuandalia wasifu wa mkuu huyo wa saba ndani ya kipindi cha miaka 10 iliyopita. Ushindani wa kutua maeneo na kudhibiti rasilimali asili nchini Nigeria waongezeka kati ya wanamgambo wa itikadi kali pamoja na makundi mengine yenye silaha, na sera mpya za utawala wa Rais Donald Trump za kupunguza ufadhili wa Marekani kwa mashirika ya afya, uzazi na utoaji mimba zaibua hofu kwamba zinaweza kusababisha ongezeko la vifo vya akina mama barani Afrika. Uko nami John Juma. Safu ya ripoti na uchambuzi inaanza kwa kuangalia mvutano unaoendelea kati ya Marekani na Iran. Rashid Chilumba amefuatilia mapya yaliyojiri tangu jana hadi asubuhi hii, na hii hapa ripoti aliyoiandaa.
Jeshi la Marekani limefanya kwa mara nyingine mashambulizi ndani ya Iran usiku wa kuamkia leo, ikilenga kile serikali mjini Washington imesema ni kushinikiza kufunguliwa kwa mlango bahari wa Hormuz. Mashambulizi hayo mapya yaliyofanyika katika siku ya 10 mfululizo ilifuatia taarifa za kifo cha mwanajeshi mwingine wa Marekani na ni baada ya Iran kuyalenga pia mataifa ya ushirika wa Washington kwenye eneo la Ghuba. Iran ilivurumisha makombora ya masafa na droni kuelekea Kuwait, Jordan na Bahrain, mataifa yaliyo na kambi za jeshi la Marekani. Kamandi ya jeshi la Marekani kwenye eneo la Mashariki ya Kati imesema awamu hiyo mpya ya mashambulizi yake imelenga kuzivunja nguvu za kijeshi za Iran inazozitumia kuzihangaisha meli za mafuta na mizigo zinazokatisha kwenye mlango bahari wa Hormuz. Shirika la habari la Iran IRNA limeripoti kuwa mashambulizi ya Marekani yamemuua mtu mmoja kwenye mji wa kaskazini magharibi wa Tabriz ulio umbali wa kilomita 520 kutoka mji mkuu Tehran. Mji huo inaaminika kuwa kuna kambi kadhaa za jeshi za chini ya ardhi zinazohifadhi makombora ya masafa ya Iran. Hujuma za Marekani zimeyapiga pia maeneo kwenye majimbo ya Khuzestan, Hormozgan na Baluchistan. Iran kwa upande wake imeapa kuwa kwa kadri Marekani inavyoendelea kufanya kile Tehran imekitaja kwa uchokozi, hakuna meli itakayokatisha mlango bahari wa Hormuz. Hapo jana, taasisi ya Uingereza inayofuatilia shughuli za usafirishaji baharini imesema meli nyingine ya mafuta imeshambuliwa kwenye ujia huu muhimu unaopitisha kiasi asilimia 20 ya mafuta yote duniani. Inafuatia shambulio jingine kama hilo lililotokea siku ya Jumapili na kuzusha moto kwenye meli nyingine ya mafuta. Meli hizo mbili zote zilishambuliwa karibu na pwani ya Oman, eneo ambalo Marekani imekuwa ikizirai meli kulitumia kama njia ya kukatisha mlango bahari wa Hormuz na kuukwepa upande wa Iran. Katika mashambulizi ya Iran ndani ya nchi za Ghuba, Kuwait ilisema mifumo yake ya ulinzi imehangaika kuyadungua makombora ya Iran, huku Jordan yenyewe ikiripoti kuyaangusha makombora matatu yaliyovurumishwa kutoka Iran. Wizara ya mambo ya kigeni ya Bahrain ilisema nchi hiyo pia ililengwa na imelaani mashambulizi ya droni yaliyofanywa na Iran yaliyonuia kuiharibu mifumo ya usimamizi wa safari za anga za nchi hiyo ndogo ya Ghuba. Hapo jana Marekani iliarifu kwamba tangu kuanza makabiliano na Iran mwezi Februari mwaka huu wanajeshi wake karibu 100 wamejeruhiwa. Msemaji wa wizara ya ulinzi ya Marekani Sean Parnell alipuuzilia mbali madai kuwa Marekani inaficha taarifa kamili za idadi ya majeruhi kwenye vita hivi.